Tuonane. Of course niko na Dogos hapa na Dogos nimesikia story yake, nimesikia Favor amemsifia sana kwa hii foundation, na ukiangalia kijana nasikia alikuwa chokora. Na venye alikuwa chokora amechange life ya mtu na amekuja leo kubadilisha maisha. Hata ukimwangalia ya zamani alishapita, sasa hii amekuwa kijana mzuri. So Dogos, mambo vipi?
Freshi sana. Yeah.
Hiyo venye ulikuwa kwa street ulikuwa unapatana na challenge kama gani?
Challenges za street ni kibao sana. Kuna ile kupigwa na mapolisi, kuna ile kukosa chakula, kuna ile mvua inakunyeshea unakosa mahali. Kwa hivyo changamoto zilikuwa nyingi kabisa.
Na wewe kama kwa hii foundation nyinyi kama member wa hii foundation, mambo inaendaje kwa hii foundation?
Mimi kwenye hii foundation, mimi hapa nimekuja kama media. Mimi nitahakikisha kila kitu ya hawa vijana inaenda kwa mtandao ili tunapata watu wa kusaidia kutushika mkono.
Ngoja ngoja kwanza. Wewe una represent account gani ama media gani?
Mimi na present KUT Online TV.
KUT Online TV. Wewe ndio mzito na nilikuwa na story nasikia ulitoroka pale Tanzania, kuliendaje?
Tanzania ni nyumbani kwa kina mzee na nilikuja Kenya sababu kulikuwa tu maisha, sio kwamba nilitoroka Tanzania, hapana.
Na nimesikia pia wewe ni msanii.
Yeah, mimi ni msanii, nafanya nyimbo za bongo.
Yeah. Unafanya bongo, haufanyi genge.
Ndio. Ah.
Na ulipatanaje na Favor na ukajoin hii foundation aje?
Favor ni rafiki yangu na Favor pia alikuwa miongoni ya street children hapo kitambo. Kwa hivyo tulikuwa tunakutana naye. Kwa hivyo wakati alikuwa na maono ya kufungua hii foundation ya Put Smile on Them, sababu tulikuwa wote pamoja, akaona naweza kuwa mzuri, sababu naweza kuwa kiongozi mzuri wa vijana, maana mimi nilikuwa kama hawa vijana. Ndio.
So putting together hawa vijana, putting smile on them, ni foundation wewe mulika ama wewe unahusikaje?
On them. Yeah. Mimi Favor aliniita, nimekuambia kwa sababu tulikuwa pamoja kwa street. Kwa hivyo Favor ananijua na akaona itakuwa ni vizuri kwenye hii Put Smile on Them tukuwe na mtu mwenye ako na ushuhuda, tusikuwe na unajua wote ambao wako hapa hakuna mtu ambaye kwa street isipokuwa mimi na Favor. Kwa hivyo tunataka tukuwe kama si kama viongozi, kama ushuhuda wa hii kikundi. Yeah.
So tutarajie nini kutoka kwako?
Mimi kama DJs au mimi kama nimewekwa kama media, nitahakikisha nafuatilia vijana kila kitu ambao wanahitaji kwa mtandao, utakuwa mkiona, yaani kila kitu kuendana na media, mimi mwaniachie mimi, nitakuwa najua vile nitawashughulikia. Yeah.
Thank you sana na umake sure umerudi Tanzania, sawa?
Wanakuhitaji huko.
Tanzania wanakuhitaji sana, sawa?
Kwa Favor.
Hata kama licha sisi tunakuhitaji, lakini Watanzania wanakuhitaji sana. Thank you sana. Wacha tu.